Karibu msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri kwelikweli iitwayo Mr. Bodyguard. Katika sehemu ya kwanza mwishoni kabisa tuliishia pale ambapo babake na bwana Bodyguard mwenyewe hapa na mwongereza Mchafu alikuwa amepiga simu kuulizia kama Mchafu amekubali kwenda kule Paris ambako ndiko aliko babake kwa ajili ya kwenda kulisi zile kampuni za babake, lakini ikaonekana kwamba Mchafu hayuko tayari kuelekea kule. Na Mchafu bwana alikuwa ameshapokea deal la kuweza kumlinda Rahma. Na tunavyojua ni kwamba Rahma ni mtoto mtukutu kweli kweli, lakini Mchafu yeye ni mkorofi hatari. Mambo yalikuwaje? Basi ungana nami katika sehemu ya pili nitakujuza zaidi. Mtunzi ni Salma Ramadhan Rashid. Mimi director wenu kutokea hapa Simulizi Mix. Ukitaka kumcheki Salma bwana, mcheki kupitia nambari yake ya simu 0676 168 548. Mimi hapa director kutokea hapa Simulizi Mix, tucheki kupitia 0677 062 012. Hakikisha vile vile umesubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix kuendelea kupata simulizi nzuri na bomba kweli kweli kutokea hapa. Lakini pia channel yetu mpya iitwayo Simulizi Fupi by Simulizi Mix, uko pia unapata simulizi fupi kila siku. Simulizi bomba kweli kweli zenye mafunzo, burudani, vichekesho, yani full burudani. Tuendelee na sehemu ya pili kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi Mr. Bodyguard sehemu ya pili. Rahma alifikishwa hadi ndani ya chumba chake akiwa bado amezimia. Aiman alitoka chumbani na kumwacha Shani akiwa na Mchafu. Tumwamshe au? Aliuliza Mchafu akiwa kaandaa mkono wake. We vipi? Uenda kumpiga kibao mwanangu? Aliuliza Dr. Shani na kumzuia Mchafu kwa kushika mkono wake. Hata sikutaka kumpiga kibao. Yaani ilikuwa nampiga hii nini? Hebu toka kwanza chumbani kwake bwana. Na hata sijui mume wangu ametoka na wapi na wewe. Amka, amka uende, amka. Mchafu aliinuka na kutoka zake tu chumbani, ila kwenye ukuta wa chumba cha Rahma alifanikiwa kuona picha ya mama ambaye alikuwa na mwanae, lakini hakuweza kuitilia maanani kwani angetambua kwamba Dr. Shani sio mama halisi wa Rahma. Alimkuta Joshua akiwa anaandika maneno ambayo yalikuwa yakitoka mdomoni mwa Aiman. Yaya, aliita Aiman Suleiman na yeye alifika pale. Samahani, lakini huyu hapa ni mgeni wetu na ataishi hapa hapa kuanzia leo. Chumba chake kigeukane na chumba cha Rahma au kiwe cha pili pale kutoka kwa Rahma. Unaweza kwenda kumuonyesha akachagua mwenyewe. Sawa, nifuate, alisema Yaya akiongoza njia. Mchafu hakuwa na budi zaidi ya kumfuata tu nyuma. Chumba cha Rahma ni hichi hapa, alafu vyumba vilivyopo kuna hichi hapa cha kulia, alafu hichi hapa cha kushoto. Na hichi hapa kimoja kilichopo mbele yake ni chumba ambacho hataki kabisa mtu aingie, kwa hiyo waweza tu kuchagua cha kushoto hapa. Nataka hicho, alijibu Mchafu na kuchagua chumba ambacho alikuwa amepewa maelekezo mtu kwamba haruhusiwi kuishi humo. Hicho? Akauliza yeye kwa mshangao sana. Ndio. Lakini hicho chumba bosi mwenyewe hataki kabisa mtu akisogelee tu, tena anakuwaga na ufunguo wake private kabisa. Hakuna haja ya ufunguo, hichi kinafunguka tu hiki, alisema Mchafu na kuelekea pale mlangoni. Alitesti kitasa na kilikuwa kimefungwa. Alitoa pini ambayo ilikuwa imefunga kishikizo chake cha mwisho kabisa na kuingiza mle ndani, akafungua kitasa taratibu kabisa. Hapana, usifungue, bosi hataki kabisa mtu afungue, hata binti yake mwenyewe hamruhusu kabisa. Shh, unanichanganya wewe, nashindwa mimi kuweka umakini hapa kwenye hii lock hapa. Bosi, shh, alimtuliza na yeye alinyamaza. Unaona sasa tayari, alijibu Mchafu na kuufungua mlango. Bosi, aliita Yaya na Aiman alitulia kwa muda. Yaani kwa kweli Mchafu ni mkorofi sana. Kwa hiyo kama unahitaji kuweza kumwajiri lazima tu umwekee masharti magumu sana. Haya ambayo unanitajia tu hapa ni mepesi sana bosi, alizungumza Joshua na Aiman aliamua kumfuata Yaya. Joshua naye akamfuata. Mchafu alikutana na alama ya mchoro wa mtu pale chini huku akiwa kukiwa na damdamu hivi sehemu ya tumboni kwenye ule mchoro. Huyu nani kamuua au alijua mwenyewe? Aliuliza Mchafu, na alipogeuka tu nyuma alikutanishwa na kofi safi kabisa kutoka mikononi katika mikono laini kabisa ya Rahma. Alimtazama na kutabasamu baada ya kugundua kuwa huyo ndani anatakiwa kumlinda, hivyo atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kumrudisha kibao hicho. Toka ndani ya chumba cha mamangu, alifoka kwa hasira kweli kweli, tena akionyesha hana sura kabisa ya utani hata kidogo. Aimani Suleiman alifika na kumpatia ishara Mchafu atoke, huku akiwa anamfuata binti yake na kumshika taratibu kabisa. Rahma, baba, mimi sikumua mama. Ni kweli kabisa kwamba hukumua mama yako. Zile pale zilikuwa ni ndoto tu. Hivyo muamini kabisa babako na twende tu chumbani kwako taratibu kabisa eh. Baba, mimi nilikuwa nacheza na mama tu kajificha tu nikaenda kujificha ili narudi hivi mama yangu tayari alikuwa ameshakuwa na damu tumboni mwake. Mimi sikumua mama. Najua binti yangu, haya twende. Aimani akamtoa binti yake kwenye chumba kile na kumpeleka chumbani kwake tu kwa akiwa anahitaji Yaya aufunge ule mlango. Dr. Shania, hebu mwambie baba kwamba mimi sikumua mama eh?
Wewe si ulipima kabisa vipimo na uliona kabisa kwamba mimi sikuwa nimehusika? Aliuliza Rahma. Ndio, nilithibitisha kabisa mahakamani kwamba wewe haukumua mama yako, si ndio? Akauliza tena Dr. Shania. Ndio, mimi sikumua mama, alijibu Rahma, na Dr. Shania alipatiwa dawa na mume wake Ayman Suleiman. Shika meza hichi kidonge hapa urelax eh. Rahma alimeza kidonge kwa kuvitafuna tu na alipatiwa na maji kabisa. Sasa jipumzishe eh. Wakati matukio yote yakiwa yanaendelea, Mchafu alikuwa amesimama mlangoni tu na sasa alikuwa anapeleka macho yake kwenye picha ambayo aliweza kuiona kwa mara ya kwanza katika chumba cha Rahma na kuitazama kwa umakini sana. Hapa aligundua kwamba yule mtoto mdogo alikuwa ni Rahma na huyo mwanamke ambaye alikuwa pembeni yake ndiye mamake halisi kabisa. Joshua alimvuta Mchafu. Kuna vitu ukiambiwa usifanye wage unaacha bana. Yaani kwa nini unakuwa ni mkorofi za kazini bwana lakini eh? Aliuliza Joshua. Ukorofi gani sasa hapo? Alafu vipi niondoke au? Aliuliza Mchafu. Kama umependa kile chumba basi nitakusaidia kuweza kukifanyia usafi. Hakuna kitu bora katika maisha yangu kama binti yangu mimi. Bosi, aliita Joshua kwa kushangaa sana. Baada ya siku tatu. Sawa lakini bro, mama ameshamchukua eti. Je, kama kamisi bwana wake huko? Aliuliza Mchafu ambaye alikuwa amekwisha kuanza kazi yake ya bodyguard rasmi sasa. Amemisi bwana wake? Yaani mamangu mimi amechukuliwa na babako na hiyo ni kwa ajili yako tu, alafu unasema kwamba eti kama amemisi. Kwanza naongea nini na wewe wakati ni mtoto tu wewe? Uelewe hata kumisi ni kufanya nini? Hebu tulia bwana. Alijibu Mchafu na kuchukua juisi ya mdogo wake. Bro, aliita Khalifa na kumzuia. Hebu acha utani bwana, namtaka mamangu eti. Unanyonya kwani? Hebu toka hapa, nenda kasome huko kwanza. Hata mademu wenyewe watakucheka mtu mzima hivi na kuna mlia mamako. Ndio, kwani si mamangu? Namtaka mamangu. Aliongea kwa sauti kubwa kweli kweli na kufanya Samia pamoja na mdogo wake Amra waweze kuyasikia yale maongezi yale. Hebu toka basi hapa wewe. Nitakufurumusha tu na teke sasa hivi. Huyo tifutifu hapo anichanganya na wewe uje unichanganye hapa. Ndio nimesema kwamba namtaka mamangu. Alimalizia Khalifa na kuondoka zake. Muone mjinga sana wewe. Na huyu kuku tifutifu huku kaenda kupuyanga wapi tena? Maana mwaka huu aise nimekipata yani. Akaanza kuangaza macho akiwa anajaribu kumtafuta Rahma na alisema, yani limeshaenda kuvuta tena masiga lake huko chooni yani. Alielekea uelekeo wa chooni na Rahma alikuwa akimtega tu. Mchafu alikanyaga kamba na Rahma akaivuta kwa nguvu. Kuda dedek. Neno hilo lilimtoka Mchafu na kujishika sehemu zake za kukalia. Rahma alicheka kicheko na kumsogelea. Ona venye unavyoangalia tu juu saa ukitembea. Alimcheka kwa nguvu na kukunguta mikono yake huku akiwa anainuka na kutembea. Mchafu alishika kamba ile ile na kumtega Rahma ambaye alidondoka chini na kupiga sehemu zake za kukalia. Mama! Mchafu aliinuka na bado Rahma alizidi tu kulia huku akiwa anaita mama na kujishika sehemu zake za kukalia. Ona venye unaangaliaga juu juu sasa ya kutembea. Alirudisha kauli yake tu na kumwacha Rahma ambaye alikuwa akimtukana tu matusi tena makubwa makubwa tu yani mwenyewe na babako juu. Alijibu Mchafu na kumwacha Rahma ambaye alikuwa ameanza kuchekwa na baadhi ya wanachuo wenzake. Na nyie mnacheka nini hapa? Aliuliza kwa nguvu kabisa na kuinuka kutoka pale alipokuwa amekaa. Mchafu alitembea kwa hatua kadhaa na kuwaona watu wawili ambao walikuwa wakimtizama, ila baada ya kuona anawatizama walivunga kama vile hawamtizami. Yaani mimi mwenyewe natafutwa alafu ninayemlinda naye anatafutwa. Tabu tupu yani. Sasa hapa ni yeye au ni mimi? Akamrudia Rahma na kuanza kumvuta. Niache bwana, unanivutavuta nini? Aliuliza Rahma, na alipozidi kujivuta tu Mchafu akamwachia makusudi kabisa na kumfanya adondoke pale pale alipokuwa amedondoka mara ya kwanza. Yewi jamani! Rahma alianza kulia sasa baada ya kuumia zaidi. Hapo hata kama nikikubeba hutapata nguvu ya kuanza kujirusha sasa. Mchafu aliinama na kumbeba. Samani, mnapepa saa ngapi baada ya hapa? Saa 9, ila Rahma yeye hana hadi kesho asubuhi. Okay, asante, alijibu Mchafu. Usiende nyumbani sasa hivi. Na mimi sina mpango wa kubaki hapa, hivyo tunaenda. Mchafu alimfikisha kwenye gari na kumshusha kisha akaanza kufungua mlango wa gari. Rahma alianza mbio na Mchafu alimtega tu kwa mguu wake mmoja kisha akamwahi kumdaka ili asifike chini. Mimi sina siku nzima ya kuweza kucheza na wewe tu hapa, tafadhali hebu elewa basi. Alimvuta Rahma kifuani mwake na ghafla ukasikika mlio wa risasi ambao ulipiga kioo cha gari na kusababisha mayowe kwa wanachuo. Mchafu alikimbia na Rahma kwa kuzunguka gari na kujificha hapo. Alitoa silaha yake na kuikoki. Unataka kufanyaje? Aliuliza Rahma na kumshika mkono. Kuagiza vitumbua.
Lilikuwa ni jibu la Mchafu na kuinuka kwa kuchungulia hivi. Usipige risasi, watajua kama mimi ndo nimejificha upande uwe. Rahma akamvutia chini. Hebu tulia basi, nipo kazini eti. Mchafu alitaka kuinuka kwa mara nyingine, Rahma akamvuta tena. We tulia, ataondoka mwenyewe. Rahma, hebu naomba niache. Mchafu aliutoa mkono wa Rahma kwenye suruali yake tu na kuzunguka upande wa buti, kisha akachungulia kidogo. Aliona mguu wa mtu ukiwa tayari umeshakaribia lile gari. Akalala chini na kulengesha miguuni. Alipiga risasi mbele kabisa ya kiatu na kufumua kidole gumba cha katili yule aliyebaki akiwa anapiga tu mayowe na kupiga risasi ovyo ovyo. Rahma aliinuka na kutimua mbio. Huyu mpuuzi, alinungunika Mchafu na kuinuka na kutoka pale alipokuwa amejilaza kwa kubilingita tu na kumtizama gari yule ambaye alikuwa ametulia sasa na kumnyoshea silaha Rahma ambaye alikuwa yupo katika mbio. Mchafu alipiga risasi bastola lake na kumtaka atulie au atampiga ya kichwa. Mchafu, aliita Rahma kwa sauti kubwa na ya nguvu kweli kweli, na hapo Mchafu alimuona akiwa amezibwa tu mdomo na kuzamishwa ndani ya gari moja. Mchafu alipanda gari lake na kuanza kulifuata gari lile ambalo alikuwa amebeba Rahma ndani yake. Mbona anatufuatilia tu? Aliuliza Tracy ambaye alikuwa amelipwa na Rahma aje amteke ili tu kumkomesha Mchafu. Ongeza spidi, alisema Rahma na kukitupa kitambaa kile nje ya gari. Alimtazama kijana ambaye alikuwa amemteka kisha akarudisha macho yake tena kwa Tracy. Tracy aliongeza mwendo na mwishowe aliamini kabisa kwamba amempoteza Mchafu. Nadhani tumeshampoteza, kwani unaliona gari lake tena? Aliuliza Tracy. Rahima alitazama, hakuona gari. Sasa atajuta mbwa huyu. Si anajifanya kwamba sana kwamba anashindana na mimi. Ghafla Tracy alipigiwa honi upande wake wa kulia na alipotizama na muona Mchafu. Mungu wangu, ni yeye. Nani? Aliuliza Rahma. Huyo bodyguard wako, alijibu Tracy, na honi tena ilipigwa kwa mara nyingine tena. Aligeuka na kumtizama Mchafu ambaye alihitaji asimamishe gari. Anasema kwamba nisimamishe gari. Endesha tu, usisimamishe chochote kile, alijibu Rahma na kutizama gari la Mchafu. Hivi hili likoje? Mbona nilisugu sana hili? Hataki kusimamisha gari eh? Ngoja, alijiuliza Mchafu na kuiacha gari ya Tracy lipite mbele, kisha baada ya hapo alivuta mafuta kwenye gari lake na kuligonga kwa nyuma. Mungu wangu, gari langu, alisema Tracy na kulisimamisha mara moja, wala hata kuhitaji tena agongwe mara ya pili. Gari lako, we ni mpuzi kweli wewe, na ndio maana amejua kwamba kabisa kwamba mimi sijatekwa. Wewe unakujaje na gari lako tena? Mchafu alishuka ndani ya gari lake na kwenda kugonga kioo. Usifungue, alizungumza Rahma na kumzuia Tracy. Honi za magari zilianza kusikika nyuma ya gari zao na Mchafu alisogea nyuma kidogo akachukua jiwe na kurudi. Jamani, gari langu! Tracy alitoa loki na kufungua mlango. Asante sana, alizungumza Mchafu na kuvuta mlango wa nyuma kisha akamchomoa Rahma huko alianza tu kutupatupa tu miguu yake. Tulia wewe, alisema Mchafu na kuikamata mikono miwili ya Rahma kisha akamvuta na kwenda kumtupia kwenye gari lake. Mpuzi wewe. Alielekea mbele kwa dereva na kulikwepa gari la Tracy, na baada ya kuanza kuendesha gari kisha akalipeleka nyumbani. Rahma alishuka na kugongesha mlango wa gari kwa hasira kwelikweli kisha akaelekea ndani ya nyumba yao. Kuna usalama? Mbona gari limeharibika? Aliuliza Ayman Suleiman na kumtizama Mchafu. Ya, usalama upo, ni gari tu ndo linahitajika kupelekwa tu kwa fundi. Sawa, then embu njoo ndani alafu nikutambulishe kwa mchumba wake Rahma, maana ataanza kuwa katika mitoko yake tu ili waweze kuzoeana. Sawa, alijibu Mchafu na kumfuata Ayman Suleiman nyuma, huku Joshua akiwa anatizama gari na kusikitika kutikisa kichwa chake. Mchafu alipanda ngazi ya kwanza na ya pili kisha simu yake ikaanza kuita. Samahani bosi, alimuomba radhi na kurudi nyuma akapokea simu yake. Halo bro, njoo nisaidie. Uko wapi? Aliuliza Mchafu na kulirudia gari alilokuwa amepatiwa kwa ajili ya kuweza kumlinda Rahma. Chuoni. Nakuja. Alikata simu na kwa haraka sana alitoka ndani ya jengo lile. Kwisha, nani kanitibua huko? Aliuliza Joshua, na Ayman Suleiman akatikisa kichwa chake tu. Kijana yuko lesi sana huyu jamani. Alifika chuoni na kumkuta mdogo wake Karifani akiwa amezungukwa na vijana watano hivi. Alijua ni ndugu yetu kwani alishaisikia sauti yake hafifu. Aliwafuata kwa haraka kwelikweli na kwenda kuwashika vijana wawili kisha akawavuta kwa nyuma. Ehe, bro, bro, aliita Khalifa na kusimama akiwa na karatasi lake. Ehe, nisaidie kujibu hili swali hapa. Nimewaambia mimi hawaja hapa jibu ni ndo ulichoniambia kama nije nikusaidie? Akauliza Mchafu na kumtizama ndugu yake. Ndio, alijibu Khalifa. We Matako. Alimuita mdogo wake hivyo na kumfanya ashangae. Matako tena? Siku nyingine ukinipigia simu tu na kuniitia tu upuuzi kama huu hapa ise, na kuhakikisha kwamba utampigia mama yako tu simu mwambie kwamba nimekufanya nini.
Mchafu aligeuka na kuondoka zake. Asa bro, jibu bwana hili swali. Harifa alisimama kutoka alipokuwa amekaa na kumkimbilia ndugu yake huku akijikwaa na kuongeza hatua zake tu kwenda mbele. Mchafu alimwahi na kumshika mdogo wake kabla hajadondoka. Asante bro, na ndio maana kanitangulia yani. Swali namba 2 hapo. Akampatia kaka karatasi na Mchafu akafyonza tu kisha akalipokea. Alimpatia na kalamu kabisa. Mchafu alimwachia na kupokea kalamu kwa mkono mwingine. Alitazama lile swali na alipoanza kulijibu Harufana akamshika mkono. Hebu kaa hapa ndo utajibu vizuri. Alimpeleka alipokuwa amekaa yeye na Mchafu hakuzungumza chochote kile, alianza kuandika zake. Bro, kwa sauti basi. Harifani aliita Mchafu. Sawa hivyo hivyo. Mchafu akarudisha macho yake kwenye karatasi tena. Sasa hapo unachukua hii hapa una nyamaza, alisema Mchafu na Harufani akanyamaza. Unatizama kwanza kiini cha swali na nikitizama hapa swali letu hapa halisi linahitaji kupata vitu viwili tu ambacho Mchafu alianza kuelekeza, na Samia hakuwa mbali na eneo lile pamoja na mdogo wake Amra. Dada, huyu mwanaume ni mzuri eh? Yaani ni mzuri jamani, mpaka namuonea tu hivyo dada Rahima, yaani muda wote tu yeye yupo karibu naye. Samia alitabasamu na kubaki kimtizama tu Mchafu ambaye sasa alianza kumvutia. Mchafu alimalizana nao na wote walishangilia kwa kupiga makofi. Mnaona sasa, yani mimi na bro wangu wote ni shida. Ah, kwenda wewe. Hamna kitu, kwanza nilikuwa tu hata sikuelewi yani. Alijibu rafiki wa Harifa ambaye alikuwa ni Davis. Nini? Aliuliza kwa kushangaa sana. Mchafu alitabasamu tu na kuacha akivuta tu hatua zake. Mchafu, sauti nyororo na laini ilipenya katika ngome za Mchafu, naye aligeuka nyuma. Habari, naitwa Samia, alijitambulisha Samia. Naitwa Mchafu. Na mimi Amra. Amra akampatia mkono Mchafu aliyeupokea. Uwi jamani, alisema Amra alionyesha kusisimuka tu baada ya kushikwa mkono na Mchafu. Embu mwachie kaka wa watu wewe mkono, alisema nduguye, na Amra alikataa kabisa, kisha akamsogelea kwa karibu kabisa na kumnusa. Unatumia perfume gani? Jamani, yani inanukia we kaka. Unanukia eti jamani, au kama jini hivi. Mchafu alicheka kwa mara ya kwanza kabisa, meno yake meupe kwelikweli na dimples zake zikaonekanika vyema tena sahihi kabisa kwa Samia. Una miaka mingapi? Aliuliza Mchafu. Achana na miaka bwana, unajua kwamba niko single kabisa? Hata mimi pia niko single, alijibu Harifa na kutoa mkono wa Amra kwa kaka yake. Limetokea wapi linalo? Aliuliza Amra na kumtizama juu chini. Huko huko alikotokea mama yako, alijibu Harifa. Hehe, ndio maana libaya tu wewe, alizungumza Amra. We uko na uzuri gani? Aliuliza Harifa na kushika kiuno chake. We mtoto, mimi sishobokeagi tu watu wa shamba kama wewe. Nini? Aliuliza Harifa kwa sauti na kuanza kumsogelea Amra karibu. Kaka yake alimvuta na kumwambia, nilikwambia vipi kuhusu kugombana na wanawake wewe? Wapo wapi hao wanawake? Mimi naona tu mmoja tu hapa na Nguchiro. Nini? Aliuliza Amra. Akamkanyaga kwa nguvu kweli kweli Harifa katika mguu wake na kiatu chake kirefu. Mama! Alipiga kelele kubwa kweli kweli na kakake alimziba mdomo. Hebu vunga, acha uboya wewe wa kiume wewe. Harifa alikubali kwa kutikisa kichwa tu na kakake akamwachia mdomo. Unajua hawa ni watoto wote, alisema Mchafu, na Samia akamwambia, nimependa tabasamu lako aisee na ongea yako leo yani. Naona kama soon tutakuwa mashemeji hivyo. Kwa nani? Na nani? Amra pamoja na Khalifa aliuliza maswali yao kwa pamoja huku wakimtolea macho Mchafu. Nadhani kwamba muda wangu umeisha hapa, tutaonana tu kesho. Mchafu aliondoka na kugeuka baada ya kupiga hatua tatu hivi. Kwa herini wapenda nawe. Bro, aliita Khalifa kwa nguvu kwelikweli na Mchafu akatimua zake mbio. Na we Nguchiro, hebu subiri na uone sasa. Njoni kukanyaga kingine tena, alijibu Amra na kuandaa mguu wake. Embu na wewe acha bana. Samia alimvuta mdogo wake na kumtaka atulie. Anataka kunizoea tu, nitamfumua mimi. Alizidi kujitapa tu Amra, ila hilo lilikuwa tofauti kabisa kwa Samia ambaye akilini mwake cheko tu la Mchafu lilikuwa linazidi kumsumbua. Mambo? Ilikuwa ni sauti ya Fredi aliyekuwa katika chumba cha Rahma, na huyo ndiye ambaye alikuwa ni mchumba wa Rahma. Poa, alijibu Rahma na kutabasamu. Mbona kama huna furaha baada ya kuniona, au umeshampenda mwanaume mwingine? Hamna mbona, alijibu Rahma akiachia tabasamu na kumfuata Fredi kisha kumkumbatia.
We ulinikela tu, nilikwambia kwamba usiondoke na ukaondoka tu wewe. Si nilienda kutengeneza maisha mazuri tu kwa ajili yako na watoto wetu mke wangu. Hata simu tu kwa kabisa kunipigia. Rahma, mbona nilikuwa nakupigia tuseme kwamba hichi kipindi cha mwisho mwisho hapa sikuwaga kabisa kukutafuta kweli, kwa sababu tu ni kwamba kilikuwa ni kipindi cha mitihani na nilikuwa niko busy tu kwa ajili ya hilo. Samahani sana lakini mke wangu Ni sawa, vipi mitihani yako ilikuwaje? Nimefanya vizuri kabisa na cha zaidi ni kwamba tayari nimeshaitwa tu kwenye kampuni ya babako na kupatiwa kazi kabisa, nikisubiri tu matokeo yangu hapa. Hata mimi baba ameniambia kwamba nitume barua ya maombi kwenye ofisi yake. Itapendeza tu kama wote tutakuwa tunafanya kazi sehemu moja hivi. Unajua kwamba tutapata muda wa kuwa pamoja. Kabisa, ni kabisa kabisa. Alijibu Fred na kuanza kumbusu Rahima shingoni. Acha bana, baba yupo eti. Ni kweli yupo, lakini anajua sisi kwamba tunaoana tu muda sio mrefu. Hata kama ila sio vyema Sawa mke wangu. Mimi nakusikiliza tu wewe, tuseme kwamba nina hamu na wewe, miaka 4 sijakugusa kabisa. Na au ulitoa? Nitampa nani sana cha kwake uliondoka nacho? Aliuliza Rahma. Nakuaminia Rahma. Mimi pia, ila Fredi, nisingependa tufanye chochote kile tena hadi pale tutakapokuwa tumefunga ndoa. Wewe tu mami wangu, yani unavyotaka, maana wewe ni wangu milele kabisa, wala sina shaka na hilo. Ila sijui kama nitaweza kuvumilia tena, maana I say nikikuonaga tu tayari mimi nataka eti. Fredi, aliita Rahma na kujilaza kifuani kwa Fredi. Niambie mke wangu, nilimisi harufu yako eti. Haya mke wangu, ninuse leo mpaka uchoke. Huku nako bwana Aiman Sulemani alikuwa na babake na Fredi bwana Kigoe. Sawa, kwa hiyo tumekubaliana kama mwisho wa mwezi ujao ndo itakuwa poa, si ndio? Nadhani kwamba ratiba ikiwa hivyo itakuwa vizuri zaidi, maana mimi pia muda wangu utakuwa uko free sana. Sawa bwana Imani. Naona tu kwamba tunaelekea tu kuunganisha undugu wetu kupitia watoto wetu, tuna pia kampuni zetu zitasaidia sana kwa kiasi kikubwa. Nashukuru. Ila swala la watoto wetu na kampuni ya vingiliani kabisa. Alijibu Aiman Suleiman alionekanika kuto kutaka kabisa mahusiano yake ya kazi yachanganywe na mapenzi. Kigoe aliondoka na alipokuwa ndani ya gari la mfanyakazi wake alimwambia, uhakikishe kwamba hii ndoa inatimia kwa gharama yote ile. Tena ikiwezekana fanya figisu hadi iwe mapema kabisa, ili wakati wa kuweza kurudisha marejesho ya benki naye Rahima ahusike, kwani atakuwa ni familia yetu. Alitikia bodyguard wake, naye walikuwa wanamuita Kifimbo. Mchafu aliingia kibanda cha simu na kuweka fedha kisha akapiga simu. Hello, can I talk to my father? Akimaanisha kwamba habari, naweza kuzungumza na babangu. Mr. Mchafu? Yeah, connect me with him. Akimaanisha niunganishe naye. Okay. We Mchafu. Aise mzee, mbona umemchukua mama wa watu tu alafu hujui kwamba ana mtoto wa kumlea huko? Aliuliza Mchafu. Mtoto gani huyo? Aliuliza babake. Si Karifa? Ana mtoto gani? Alafu kwa nini hukuniambia kwamba mama yako matatizo yake tu ya miguu kwamba yalirejea tena? Kwani niuliza lini wewe? Alafu ngoja, unaniulizaje tu mimi habari za mke wako? Aliuliza Mchafu. Mama yako kuna specialist hapa nilimpelekea na kumfanyia vipimo, akasema kwamba kuna uwezekano wa yeye kuweza kupona kabisa na kutembea tena. Sema kweli? Aliuliza Mchafu kwa furaha kweli kweli. Unajua siku zote ukitaka kitu kutoka kwangu lazima tu ulipie wewe. Hivyo kama unahitaji mama yako afanyiwe surgery inagharimu zaidi ya shilingi dola 200,000 za Kimarekani. Unajua nini cha kufanya? Unajua eh? Baba, aliita Mchafu. Uamuzi uko juu yako. Upigane kama mbwa hadi ufikishe dola 200,000. Au uendelee kuwa bodyguard huko ulipo, au uje kujizungusha tu kwenye kiti changu hapa mimi, alafu nikamtibu mama yako. Kwa nini lakini unapenda kuya control maisha yangu mzee? Kwa nini hupendi kunipa uhuru? Aliuliza bwana Mchafu, na hiyo ndio ilikuwa sababu pekee ya yeye kuweza kukorofishana na babake tu kila wakati. Hakuna mzazi asiyetaka future nzuri kwa mwanae wewe. Hivyo na kuandalia future nzuri kabisa, ila kwa kuwa tu wewe huoni, sina budi kabisa kutumia force na kukuvutia tu huku ambako ninakutaka mimi. Kumbuka sajili ya mamako iko mikononi mwako eh. Simu ilikatwa na Mchafu akarudisha pale, huku huzuni ikiwa imemtawala usoni mwake. Mchafu, aliita Samia na kumshika bega akamgeuza. Hapo alikutana na chozi lililokuwa linatilika katika jicho moja tu la Mchafu. Samahani, aliomba radhi. Haya, embu mtupishe na sisi tupige simu eh. Alizungumza mama mmoja hivi ambaye alifika kibandani pale. Mchafu alifuta chozi lake kisha akatoka nje. Samia alimshika mkono na kwenda kusimama mbele yake. Kama utaniruhusu nitakupeleka sehemu ambayo huenda machungu yako yatakuisha. Hapana, sitaki. Twende. Samia alimvuta Mchafu na kumwelekeza kwenye gari lake. Ufunguo uko wapi? Aliuliza Samia, na Mchafu alihema tu kisha akatoka kwenye suruali yake na kumpatia.
Mimi ni dereva mzuri tu, hivyo leo nitakuendesha eh? Samia aliyasema hayo na kufungua mlango wa nyuma wa gari ya Mchafu aliyokuwa amekabidhiwa kwa ajili ya kuweza kumwendesha Rahma. Asante, alijibu Mchafu. Huko nako Fred aliondoka na sasa Rahma alikuwa yuko nje akitabasamu tu. Aliacha kutabasamu baada ya kuangaza macho yake na kutoweza kumuona Mchafu. We mlinzi, aliita kwa sauti kubwa kwelikweli na mlinzi alikuja haraka sana. Gari langu liko wapi? Bodyguard aliondoka nalo. Alikwambia anaenda wapi? Alimuuliza Rahma. Hapana. Alitoka tu, alijibu mlinzi. Okay, sawa. Rahma aliingia ndani kwake kwa anajiuliza, kaenda wapi huyu? Mwenzako tayari yuko kituo cha polisi na hakuna kuweza kumtoa, hivyo jumbe hakikisha kwamba kwa mara hii haufeli kabisa, na ukifeli ukakamatwa tu kama mwenzako, unajua kabisa hakuna cha kuweza kusaidia. Ndio bosi, usijali. Na kuhakikisha kwamba mara hii Rahma lazima awe mikononi mwangu. Sitafeli wala sihitaji kabisa kumshirikisha yote. Mimi nitapambana mwenyewe tu. Sawa? Ndambwe alikubaliana naye kisha akatoa kitita na kumwekea mezani. Hope hautani disappoint. Ah, siwezi kabisa mimi kuangusha mzee. Siwezi kufanya hivyo. Wewe niamini tu kwamba na unipe muda tu. Tukija upande mwingine. Uko salama sasa? Aliuliza Samia, na Mchafu alikunywa amerikano yake kwa tabasamu kabisa. Unadhani kwamba siko salama? Hapana, nimeshaona tabasamu lako, hivyo moyo wangu kabisa umeshapata amani. Haya bwana, alijibu Mchafu. Samahani, naona kama vile naanza kukuingilia, lakini kuna baadhi ya maswali hivi nitaka kuuliza. Mimi waga sipendi kabisa kuulizwa. Basi sawa, ila mimi naitwa Samia, na miaka 26. Rahma na mimi ni mtoto ba mkubwa na ba mdogo. Ah, nyie ni ndugu? Ndio. Sasa mbona yule kitifutifu hana tabia zenu? Aliuliza Mchafu. Wewe humuoni Amra? Amra ndo yule ndugu yako? Yule naye ana mawenge kweli kweli yani, ila hana dharau, alijibu Mchafu. Hata Rahma pia unadhani kwamba ana dharau? Ni basi tu yani kuna muda anatuliaga mpaka unaweza kusema kwamba sio yeye. Ah, yule labda atulia akiwa chooni tu, maana kule akileta mbwembwe atakunya pembeni. Alicheka Samia na kumtizama Mchafu. Una vituko kweli yani. Mchafu alitazama saa yake. Nadhani mlango umeisha, wacha tu nirudi nyumbani nikamtazame huko huko. Mbona hata hatujaongea mawili matatu? Ah, mimi kidogo ni pogo bize kila saa yani. Basi naomba namba zako. Okay. Alijibu Mchafu na kuchukua simu ya Samia ndogo ambayo ilikuwa iko mezani kisha kuandika namba na kumpatia. Asante, alijibu Samia. Mchafu aliondoka zake na Samia alibaki akitabasamu tu na kutazama ile namba. Mchafu, natamani uwe mume wangu tu na najua kwamba hilo pia haliwezi kabisa kushindikana. Aliamua kumpigia na majibu yake sasa. Hakikisha namba ya mteja unayempigia, namba hii haipo. Hivi ulishaombaga namba mwanaume akakufanyia kitu kama hicho? Au tu Mchafu kaamua kutumia triki ya wanawake? Samia alicheka tu kama fala na mwishowe alitazama sehemu alipokuwa ameketi Mchafu. Alifanikiwa kuona kitambaa kidogo cha mkononi na kusogeza mkono wake kisha akakichukua. Bwana Kigoe alienda moja kwa moja hadi kwa Bwana Ndambwe. Ah, Mr. Kigoe, kitambo sana bwana, ulipotelea wapi? Ah, huyu Fred bwana ndo ambaye alinipoteza, ilinibidi kwamba niende nikaishi tu naye kule Paris hadi pale atakapokuwa amemaliza masomo yake. Ah, hongera bwana. Nasikia mtoto wako bwana anajichukulia tu kifaa pale kwa Bwana Imani. Kabisa kabisa kabisa. Hongera sana ise. Hatimaye kampuni yako itafufuka sasa, maana ilikuwa kama inakufa hivi. Ah, hata vingiliani bwana. Mimi nimeenda tu pale kuweza kuunganisha undugu, na kama nitahitaji masuala ya kampuni basi itabidi tu nitumie proposal tu. Si unaelewa tena tabia biashara zetu bwana, ukichanganya na mambo mengine kabisa chapu tu unarejeshwa kijijini. Na ni kweli kabisa, alijibu Ndambwe na kumtizama Kigoe ambaye alikuwa ametoa simu yake mfukoni. Samahani, naona kwamba muda umeisha, kuna mahali ambapo natakiwa kwenda, basi nitakuja tu siku moja hapa kuja kusalimia vizuri. Ah bwana, yani ndo umekuja tu sekunde hizi na unatoka unataka kuondoka? Aliuliza Bwana Ndambwe. Ah, nilimleta tu huyu mtoto hapa ofisini kwa sababu anahitajika leo kwa ajili ya interview hapa. Ah, umetuletea kijana huku eh? Aliuliza Ndambwe. Ya, ndio. Safi sana. Haya bwana, mimi nisikucheleweshe tu, nenda zako eh. Ah, asante, alijibu Kigoe na kuondoka na mfanyakazi wake. Kifimbo, mtu yeyote yule hapaswi kabisa kujua lengo la mimi kuweza kumkubalia Fred amuoe Rahma. Ndio mkuu, usijali. Bwana Mchafu aliingia ndani ya ofisi na nje akapishana na Mr. Kigoe aliyegeuka na kumtizama baada tu ya kuweza kupishana naye. Kifimbo naye aligeuka na kumtizama.
Hii sura kama sio ngeni hivi, umemwona? Hapana mkuu. Unahitaji nikamtazame? Hapana, hebu twenzetu tunachelewa. Sawa. Waliondoka na Mchafu alizama ofisini mwa Joshua. Joshua alimtizama na kumuuliza, wapi Rahma? Nilimwacha huko kwao na mchumba wake. Mlango uligongwa na Joshua alisema kwamba karibu, kwa akiwa anamuuliza, mchumba wake Fred au? Naam, aliitika Fred akiwa anazama ndani na Joshua alicharuka. Ah, Fred alimfuata na kumkumbatia. Yaani mwanaume anamlukia mwanaume mwenzake, si ushoga huo? Alisema Mchafu japo kwa sauti ya chini tu akiwa anainuka na kugeuka nyuma. Macho yake alikutana uso kwa uso na Fred aliyeachia tabasamu na Mchafu alibaki kimshangaa tu. Jamani, miaka 5 eti. Yaani umekuwa handsome, alisema Joshua na kumtazama Fred alionekanika kuwa na mashaka kidogo huku akiwa anamtazama Mchafu. Ah, nilisahau kama kuna mtu hapa. Huyu hapa anaitwa Mchafu na ni bodyguard wa Rahma, mpenzi wako wewe. Mchafu, huyu hapa ni Fred, mchumba wake Rahma. Mchafu alicheka kidogo tu tena kwa dharau kweli kweli na kutikisa kichwa chake. Mnafahamiana au? Aliuliza Joshua baada ya kuona kama wanatizamana kama watu ambao sio mara yao ya kwanza kukutana. Hapana, alijibu Fred na kwenda kumpatia mkono wake Mchafu na akajitambulisha. Naitwa Fred, ni mchumba wake na Rahma. Mchafu alitoa mkono wake mfukoni. Mchafu, bodyguard wake. Alijibu tu short na clear na Fred aliutoa mkono wake. Then Uncle Joshua, mimi nimekuja tu kufanya interview hapa maana ile siku ndo leo. Ah, ila sasa bado umewahi sana, bado kama masaa 3 hivi. Ni kweli, ila ni vizuri kusema kuwahi sehemu ya interview ili kuyasoma mazingira vizuri. Jamani, yani Fred wewe. Joshua akamkumbatia kwa mara nyingine. Mchafu akatoka na kuacha. Uncle, hebu kuja kidogo. Fred alijitoa na kwenda kumwahi Mchafu. Samani, hebu nifuate huku tuongee kidogo eh. Mchafu alitizama saa yake na kama dakika 5 tu. Sitatumia zote hizo, alijibu Freddy akamshika mkono Mchafu na kuzama naye ndani ya lift. Walipanda juu kabisa ya jengo na Freddy aling'ata kucha kisha akamgeukia Mchafu. Yale mambo ambayo niliyoyafanya yalikuwa ni zamani, hivyo nisingependa kabisa umwambie yeyote yule. Ah, okay. Kuhusu ile binti nilimpiga kwa sababu nilikuwa nimemlipa kumpiga na alikubali, ila hiyo kufa ilikuwa ni bahati mbaya tu. Ah, mimi hayo hayanihusu hata kidogo. Niko hapa kama bodyguard wake, tuna sio mficho maovu yako eh. Hivyo hebu kuwa tu na amani, hakuna kuweza kuingilia eh. Dakika zangu zimeisha bwana Freddy. Ilikuwa ni vizuri kukutana nawe tena. Mchafu alinyosha mkono kwa ajili ya kuweza kumpatia na Freddy alijihami kwa kuziba uso wake. Ah, mimi nimekupa mkono kwa ajili tu ya kwamba tusheki tu, sasa mbona kama vile unataka kukimbia? Freddy alimpatia mkono Mchafu na alipoondoka alichukua simu yake na kumpigia babake kwa kidole chake kikiwa kipo mdomoni mwake. Baba, yule kijana yuko huku tena. Kijana gani? Akauliza Mr. Kigoe. Mchafu, alijibu Freddy na babake aliinuka kutoka alipokuwa amekaa na marafiki zake. Samahani kidogo. Aliomba radhi na kutoka pale alipokuwa amekaa. Unasemaje Freddy? Aliuliza Mr. Kigoe kwa mara nyingine tena. Aise, Mchafu yuko huku tena, ndo bodyguard wake Rahma. Pumbavu, alitukana Mr. Kigoe na kushika kichwa chake akizivuta nywele zake. Baba vipi kama atamwambia babake na Rahma kila kitu, mimi sintazuiliwa kumuoa Rahma? Na sitaki kabisa hiyo, mimi siwezi kabisa kuishi bila Rahma, hata wewe mwenyewe unajua kabisa hiyo. Na ndio maana nimerudi tena hapa ili niweze kumuoa. Embo acha kuongea upuuzi wote ule. Subiri tu nitazame nini ambacho tutakifanya hapa. Bado upo hapo Royalty? Ya ndio. Sawa, usijali kuhusu Mchafu. Embo fanya interview vizuri kabisa ili uweze kumfurahisha babake na Rahma eh. Unajua kwamba hawezi kuingiza hapo kwa kuwa tu eti unaleta na mtoto wake. Ndio baba. Mr. Kigoe alikata simu na kumtizama mfanyakazi wake Kifimbo ambaye alikuwa yuko nyuma kwa hatua chache tu. Nafikiri kwamba nilikuwa niko sahihi. Yule kijana ambaye niliyepishana naye pale Loyalty nilikuwa namfahamu, wala sio tu eti kwamba nimemfananisha mimi. Ni nani mkuu? Aliuliza Kifimbo. Mr. Kigoe alitabasamu kidogo na kujibu swali la Kifimbo. Mchafu. Mchafu. Mchafu yule wa Paris? Ya, na ndo bodyguard wa Rahima kwa sasa. Hapana, kuna kitu ambacho kimemleta, hawezi kabisa kuwa bodyguard tu bure bure hivi. Ikiwa babake mwenyewe anamiliki utajiri mkubwa sana vile Paris. Kitu ambacho elewi kuhusu Mchafu, sio mpuzi kama watoto wengine hawa wanaojisifia tu kuhusu mali za wazazi wao. Lakini pia umeongea point kwamba hakuna uwezekano awe bodyguard bila sababu. Sasa unadhani kwamba sababu yake itakuwa ni ipi? Labda alivyofuatilia maisha ya nyuma ya Freddy na ndipo alipomgundua Rahima pia. Kwa hiyo anataka kulipa kisasi juu ya yule kahaba. Nadhani ndio hivyo, alijibu Kifimbo. Muue. Hakikisha kwamba unamuua. Yaani unajua kabisa kwamba ndoa baina ya Rahima na Freddy haitakiwi kuwa na pingamizi kabisa.
Hatakiwi kuwa na pingamizi chochote kile, hata huyo shetani mwenyewe haruhusi kabisa kupinga. Kifimbo alitoa heshima na kuondoka. Siku ya leo imekuwa ni mbaya sana kwangu, Mchafu alijiambia huku akiwa ameshikilia picha moja ya mwanamke na kuipapasa taratibu kabisa usoni mwake. Alifuta chozi lake moja na kuita Rusia. Ndani ya chumba kimoja kikubwa, milio ya mashine ilisikika ikiwa inapishana tu na mkono mmoja wa kike ukiwa unachezea kidole chake tu cha shahada. Nesi aliingia akiwa anaimba nyimbo taratibu kabisa na kwenda kutizama dripu. Aligeuka na kumtizama na hata hapo alifanikiwa kuona kidole chake kikiwa kinacheza cheza. Dokta, aliita kwa sauti ya furaha kweli kweli na kutoka nje. Dokta alikuja na kuanza kumpima kwa kufumbua macho, akamulika na kutizama mikononi mwake. Alimshika mkono wake kwa mara nyingine tena, kidole kilicheza tena. Wow, this is great news. Go and make a call to Mchafu. Akimaanisha kwamba wow, hizi ni habari njema. Hebu nenda kampigia simu Mchafu. Rusia, aliita dokta akijaribu tu kuona kama kuna uwezekano wa Rusia akamjibu chochote kile. Je, Rusia ni nani? Na kuna sababu yoyote ya Mchafu kuwa bodyguard katika nyumba ya kina Rahma? Vipi kuhusu Freddy, tukio gani ambalo alilifanya lililomhofisha sana yeye juu ya Mchafu kumkuta tena huko Tanzania na hata kujua kwamba ndio bodyguard wa mpenzi wake Rahma? Ilikuwaje? Tulia wewe, tunaendelea na sehemu hapa ya pili ya simulizi Mr. Bodyguard. Ni kwamba simu iliita kwa Mchafu ambaye alikuwa akizama ndani ya jumba la Mr. Iman. Hello doctor, I have such a great news for you. Rusia just moved her finger, akimaanisha kwamba ninazo habari nzuri kwa ajili yako. Rusia ametingisha kidole chake. Rusia? Aliuliza kwa kushangaa kweli kweli. Yes. We Mchafu, ulikuwa wapi ndo umekuja sasa hivi? Aliuliza Rahma na kumtizama, kwani kioo cha gari kilikuwa kiko wazi. I will call you later doctor, kwamba nitakupigia baadaye daktari. Alizungumza Mchafu na kukata simu yake. Alinua macho yake na kumtizama Rahma. Nini shida? Ulikuwa wapi ndo unarudi sasa hivi? Yaani mimi ningezurikaje? Boyfriend wako hawezi kulinda? Aliuliza Mchafu. Kwa nini afanye kazi yako? Hujui kwamba unalipwa kupitia mimi? Mchafu alimtizama Rahma kutoka juu mpaka chini kisha akamfyonza na kuendesha gari kwa ajili ya kuweza kwenda kulipaki. Rahma alizidi kumfuata na aliposhuka kwenye gari akamuuliza tena, ulienda wapi? Hey, hivi uko serious kabisa? Hilo swali hata baba yako mwenyewe mzazi sijawahi kabisa kumjibu, sasa wewe na kujibu kama nani labda. Halafu sikia, swali kama hilo muulize boyfriend wako na sio mimi eh. Mchafu alifunga mlango wa gari na kuelekea zake ndani. Na ndio maana utaolewa na kichaa. Na hiyo ndo adhabu yako tosha kabisa kwako. Na huo mdomo wako ungekuwa hautoi maneno machafu machafu juu yangu mimi ningekusaidia ujue. Au ana mwanamke? Alijiuliza Rahma, na mwezi ulikata sasa, huku zikibaki wiki mbili tu kabla ya harusi yake ambayo ilikuwa imekwisha kutangazwa katika vyombo vya habari. Mchafu, aliita Rahma kwa sauti kubwa kweli kweli, aliyekuwa amefungwa mdomo wake tu na kuanza kuburutwa. Huku Mchafu naye akionekanika kuloa damu katika shati lake. Alipigwa na stuli kichwani na kumfanya aanze kuona wenge. Alidondoka chini na kukanyagiwa mgongoni, hali ambayo ilimfanya ateme damu kupitia mdomo wake. Twende, alizungumza Jumbe ambaye alikuwa amemkamata vyema Rahma, ambaye muda huo kilio chake ni kikubwa kweli kweli, kilikuwa kipo juu ya Mchafu tu, akimuita Mchafu. Mchafu alitazama mbele japo kwa macho hafifu sana, akatoa bastola yake, alijisogeza na kuishika. Hey nye, aliita, na walipogeuka Mchafu akafyatua risasi ambayo ilikuwa iko ndani ya bastola na moja kwa moja ilimpata kifuani mwenzake na Jumbe. Jumbe alimweka Rahma mbele na kumwekea kisu. Ukijaribu kufanya kitu kingine cha kipuuzi tu huyo mwanamke namuua. Rahma alimpiga teke sehemu za siri na kufanya Jumbe aachie kile kisu chake. Rahma alitimua mbio kumfuata Mchafu ambaye alikosa shabaha ya kumlenga Jumbe, kwani Rahma alikuwa amemziba. Alifika alipo Mchafu na kumkumbatia huko Jumbe akilambwa risasi ya mbavu changa baada ya kupatikana kwa shabaha hafifu na kumfanya akimbie. Rahma alikwenda kumkumbatia Mchafu na Mchafu alizidiwa sasa, huku akiwa anajikuta anazimia katika mwili wa Rahma. Mchafu, Mchafu, alizidi kuita Rahma huku akilia, na muda huo huo baba yake alikuwa ameshafika. Baba, msaidieni jamani, wamemuumiza kaka wa watu. Ni salama tu, ni salama, alijibu baba yake na kumtoa Mchafu katika mwili wa binti yake. Aliona kisu nyuma ya mgongo wa Mchafu, naye Joshua kama amefika. Mungu wangu, alishtuka, na hapo hapo maskari alimbeba haraka haraka na kumweka kwenye gari pamoja na Rahma aliyeng'ania kukaa naye pamoja. Vingola viliwashwa na sasa Mchafu sio kwamba tu hakuweza kufungua macho yake, ila purukushani alikuwa anazisikia tu huko vilio vya Rahma vikawa vinatawala masikioni mwake.
Alivyokuwa akimuomba asife tu na kumpiga piga tu mabusu mazito kweli kweli. Babake Rahma aliona kila kitendo tu ambacho alikuwa anakifanya binti yake na kugundua kwamba tayari binti yake yuko kwenye mapenzi mazito sana juu ya Mchafu. Kuna ndoa tena hapa kweli? Alijiuliza kimoyomoyo. Mchafu alifikishwa hospitali na kulazwa kifudifudi. Rahma alizidi kulia tu baada ya kuona kisu nyuma ya mgongo wa Mchafu. Mchafu aliingizwa VIP ya ICU naye Rahma akahitaji kuingia. Hapana tafadhali, hebu baki nje, alisema nesi ambaye Rahma alimsukuma na kuzama ndani. Baba yake alimfuata binti yake kisha akamshika mkono na kutoka naye nje. Baba, Mchafu atakuwa salama kweli? Eh? Ndio, huyu hapa ni wa kiume bwana. Hawezi kabisa kufa kizembe. Niahidi kwamba atakuwa tu mzima, kama atakufa basi wewe hautakuwa babangu tena. Na kuahidi binti yangu. Taarifa za kujiliwa kwa Mchafu zikamfikia baba yake akiwa yuko nchini Paris. Andaa ndege. Alitoa kaulio na kuinuka kutoka alipokuwa amekaa kwenye kiti chake. Huyu mjinga kila mara akipenda napendaga tu sehemu zenye matatizo tu huyu. Kama ilivyokuwa kwa Rusia ndio inataka ijirudie tena jamani. Ah! Tukirudi upande wa pili, bado imekuwa ngumu bosi. Mpuzi wewe, alizungumza bwana Ndambwe na kofi zito likatua kwa Jumbe. Utoke hapa na uende mbali huko kabla hujakamatwa. Kazi ndogo tu kama hiyo inakuchukua zaidi ya miezi na hujawahi kuikamilisha. Samahani, lakini nilikuwa na kwenda kuondoka. Usiniambie mimi wa ujinga wako wewe. Ulisema kwamba tukimlewesha tu itakuwa ni rahisi wewe kuondoka na Rahma. Unajua ni gharama zipi ambazo nimezitumia kuweza kusuka huo mpango hadi tu apatiwe dawa za kumlewesha? Wewe ni bure kabisa wewe. Hebu toka hapa na uende ukatibiwe huko, bado na kazi na wewe. Jumbe akatoa heshima na kuondoka zake. Vipi, amekufa? Aliuliza Fred kwa furaha kweli kweli. Hapana, bado yuko ICU, alijibu Kifimbo. Lakini ukimuona si kama atakufa au? Ah, kwa kweli ana hali mbaya, ila Mchafu sio mtu ambaye anaweza kufa kirahisi namna hiyo. Unakumbuka hata kule Paris pia tuliweza taka kabisa kumuua na bado hakufa. Pumbavu, kwani ana roho gani hadi atake kufa? Aliuliza Fred na babake Mr. Kigoya alimtizama. Hebu tuliza hasira, utakuja kuharibu tu na hatutaweza kabisa kutengeneza chochote kile. Kifimbo, hebu tizama kama tutaweza kumpata dokta ambaye atakuwa upande wetu aweze kumuua Mchafu. Ndio mkuu, alijibu Kifimbo na kuondoka zake. Vipi hali yake? Aliuliza bwana Aiman baada ya nesi kutoka chumba cha operation. Tunahitaji damu zaidi, alijibu nesi na kuondoka zake. Rahma alimfuata babake na kumkumbatia huku Samia naye akifika eneo lile. Mchafu anaendeleaje? Aliuliza swali hilo. E bana, mambo yako hivyo upande wa Mchafu. Tumeshaona kwamba Rahma kashazama kabisa kwa Mchafu na akamwambia babake kama Mchafu akifa basi mimi ubaba na wewe na mtoto unaishia hapo hapo. Mzee akamwambia na kuahidi kwamba atapona. Mzee kashakuwa na wasiwasi kwamba inawezekana Rahma kashazama kwa mshikaji. Na kama kazama tayari ana mpenzi wake wa kuitwa Fred. Fred anataka Mchafu afe kwa sababu zake binafsi ambazo zinaonekana kwamba alifanyaga figisu kwa Rusia ambaye alikuwa ni mpenzi wa bwana nani? Bwana Mchafu. Sasa Mchafu naye kaja kutia nini unajua? Kaja kutia mchanga kwenye kitumbua pande hizi. Itakuwaje? Usikose kuungana nami katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri kweli kweli, The Mr Bodyguard. Mtunzi akiwa ni Rahma, sio Rahma bwana, akiwa ni Sarma Rashid Ramadhan. Tukutane katika sehemu ya tatu. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix na ndani ya SMX app na ipata sehemu ya tatu mpaka mwisho sasa hivi. Simulizi bado inaendelea.